Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya uweza wako wa pekee na wa ajabu ambao umeonekana ukidhihirika katika maisha yetu. Hata asubuhi ya leo Bwana, tumeweza kupata kibali cha kukusalimu kwa sababu ni uweza wako ndio uliotuweka katika hema yako, uliotupa pumzi yako tena kuendelea kuivuta. Nasi tunakushukuru. Asante kwa ajili ya ibada ya kwanza. Asante kwa ajili ya malaika ambaye tuliweza kuabudu pamoja na watakatifu wote wa mbinguni pamoja na uumbaji wako. Uinuliwe Mungu wangu na Baba yangu uliyekaa katika kiti chako cha enzi, na uhimidiwe milele yote. Twajiweka wakfu mikononi mwako tena katika kipindi cha pili, katika kile ambacho Bwana umekusudia kusema nasi asubuhi ya leo. Bwana Yesu, tuko tayari kupokea. Roho Mtakatifu, karibu kapate kusema ili ukatusikizishe yatokayo katika madhabahu yake Bwana. Na ni kwa utukufu wako Baba tunakaa katika uwepo wako ili kuweza kusikia unayotusikizisha. Katika jina la Yesu najiweka wakfu mikononi mwako, ukanitumie kama chombo. Kaweke lijamu katika kinywa changu ili kuyanena yale yatokao kwako ambayo uliyoyakusudia. Ni kwa utukufu wako Baba twajitisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, na ni katika jina lako Yesu Kristo tokaa maguuni pako. Bwana Yesu, asante kwa neema hii ambayo umetukirimia watoto wako kukaa tena mezani pako ili ukatupe chakula ulichotuandalia kwa ajili ya siku ya leo. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale machache ambayo Bwana ametupa asubuhi ya leo. Sasa naona anatuondoa kwenye somo letu asubuhi, anatupa mambo yake kila siku. Kuna kitu naona anaanza kutufundisha, anataka tumjue. Anataka tuanze kumjua yeye. Ndio maana kila siku naona anakuja na jambo jipya, anakuja na jambo jipya. Neno letu la asubuhi leo, mnaujua uweza wangu, kwamba tunapotoka hapa huwa tunaacha. Tunasema ni tafakari, lakini kuna wengine unakuta kwamba haikai. Sasa inakuwa tena ni kama vile lile neno ambalo Yesu alitoa mfano linaanguka kwenye msongo wa miiba. Kwamba mtu akishaingia tu akakutana na mambo mengine anasahau kila kitu. Ama inakwenda inakuwa ni mbegu, kumbe imemwagwa kwenye njia. Watu wanapita wanaenda hivi wanarudi hivi, mawazo yanakwenda hivi yanarudi hivi, unaanza kuwaza hivi, unawaza. Ni vizuri unawaza mambo yako ya siku na nini, kila mtu ana mipango yake, it's fine. Lakini tafakari maana yake isitoke ndani yako. Hata katika hayo bado niendelee kutafakari. Nikiwa nafanya hivyo niendelee kutafakari na kutafakari hilo kwamba natafuta kwa nini Mungu ameniuliza ama amesema na mimi habari ya uweza wake. Na utafuta ule uweza sasa. Sasa yeye Biblia inasema kwamba tafuteni nanyi mtapewa. Anatafuta tuingie katika hatua hiyo ndio ajifunue katika uweza wake. Unajua Mungu ni mjanja sana. Yeye anaweza akauliza kitu wakati anakijua. Kwa hiyo anatafuta, yeye ananitaka mimi nifikie ile hatua ambayo atajifunua kwangu. Kwa hiyo ananiletea kitu ambacho kitanisababisha mimi basi nifikie. Kwa sababu atakuwa katika, nimegundua kwamba katika kila siku ana kitu kipi anacho na kwa ajili yetu, na kile kitu kinamaanisha kitu fulani kunipandisha mimi kwenye utukufu mwingine. Sasa hivi tusije tukabaki pale basi na tutaanza kesho. Haleluya. Kwa hiyo tafakari yetu ni kujua uweza wake Mungu. Ndio tafakari yangu ya leo, kwamba nataka nigundue kitu katika uweza wake. Sasa na yeye ni mwaminifu, mzuri, yeye uzuri wake ni mwaminifu, atakifunua. Kwa sababu anatafuta uende uka dig deep, yani ukatafute. Ile anasema tafuta na utapewa. Anatafuta ubishe. Unaona? Ili uweze kufunguliwa. Kwa hiyo kwa sababu tulizoea kutafuniwa nye, kula kama mtoto kula kinaenda tu kinateremka. Kwa hiyo unaenda tu kikishapita hapa kinaenda chooni kinatoka, hakuna kitu kinabaki. Kwa hiyo anataka sasa hii ni huyu ni Roho wa Mungu. Hii ni hatua anasema anataka kutuingiza kwenye maturity, kwenye kiwango na wa kiufahamu kwamba kuna kiwango fulani ambacho niko nacho sasa hivi. Huu ni wakati wake wa kuhamishwa hapo. Na ili niweze kuhamishwa hapo, kuna kitu napaswa nikifahamu. Si ndio? Kuna kibinadamu tu. Unataka cheo kazini, kuna kitu lazima ukifahamu cha ziada, ndio wale wataona kwamba huyu anastahili kukaa hapa.
Kuna kusoma, lazima usome ili uweze kujua kitu chengine zaidi ya kile ambacho ulikuwa unakijua kwenye level hili, ndio uweze kuingia kupanda kwenye mahali pengine. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema naujua uweza wangu. Sasa nauliza uweza gani? Uweza wa kuumba. Yaani uweza wa kuumba ni uweza ambao kwenye utupu akaweka, yaani kwenye utupu kitu kikaonekana. Pasipokuwa na kitu pakawa na kitu. Huo ndio uweza wake Mungu wa kuumba. Na uweza huo anasema hivi, ni uweza ambao ninapokuwa sasa mimi lugha sijui nitaieleza vipi. Ninapokuwa mimi Hellen, mimi niko mtupu kabisa, wakati huo nahitaji uweza huu wa kuumba ili uumbe kitu ndani yangu, kile ambacho hakikuwepo kiweze kuwepo. Kwa hiyo wakati huo nahitaji uumbaji ufanyike ndani yangu. Nimeeleweka? Nahitaji uumbaji ufanyike ndani yangu. Ni nini sijui? Ni nini sina? Ni utupu gani ulioko ndani yangu? Yaani emptiness. Najiona katika hali gani ambayo sina. Sina. Je, nautafuta uwepo wa Mungu? Je, natafuta nini? Yaani ni nini naona kwamba sina, nimepungukiwa? Wala hii haiko kwenye kupungukiwa. Maana kwenye kupungukiwa ina maana kiko lakini kidogo. Yaani kwamba nitaeleza katika maeneo mawili, ya kiroho na ya kimwili. Katika roho ni kwamba mimi hata nakujaga hapa kanisani ama naendaga kanisani, naona tu watu wanalia, naona tu watu wanaomba, lakini mimi ni kama vile nabaki nashangaa. Kwa hiyo inabidi mimi ni act kwa sababu wanafanya hivyo na mimi basi na mimi nafanya. Lakini ndani yangu sisikii kitu wala sioni chochote wala siwaelewe hawa wanaobubujika kitu gani kinaendelea kwao. Unaelewa kitu hapo? Kwa maana kwamba yule anayebubujika ndani yake kumeumbika kitu. Kuna kitu kimeumbika ambacho kwa yule ambaye habubujiki kitu hicho hakipo kwake. Sasa nakipataje? Ndio nahitaji sasa ule uwezo wa kuumba ili kiumbike ndani yangu, ili na mimi sasa niweze kuingia katika ule uhalisia, niweze kusikia kile wanachokisikia wao, niweze kuwa katika ile hali ambayo wanaokuwa nayo wao, nisibaki nikiwashangaa. Huo ni mfano wa rohoni mmoja tu. Tukija katika mfano wa kibinadamu, sina nyumba, sina nyumba kabisa. Japo ya sina nyumba, yaani natolea mfano, sina nyumba, sina makao, makao ndio sahihi, sina makao. Kwa hiyo inapofika wakati wa kutaka kulala, kupumzika, ni ku feel home, kukaa nyumbani, sina. Kwa hiyo naishia leo niko kwa huyu, nikitoka hapo baadaye nitaenda kwa huyu, nikitoka hapo nitaenda kwa huyu. Lakini mimi natafuta niwe na mahali ambapo nitakaa, nikiamua kutoka huko ninakotoka, sasa mimi naenda nyumbani, sina. Kwa maana hiyo sina kitu. Kwa hiyo hapo nahitaji nini? Nahitaji uweza huu, kiumbike kitu ambacho kile mimi sina niweze kuwa nacho, niweze kuyafurahia sasa yale maisha ambayo nayaona kwa wenzangu wakiyafurahia ninapoenda kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mfano tu ya kawaida, nimeona nitoe hiyo midogo. Kwa hiyo anasema uweza wake wa uumbaji, wa kuumba, ni uweza ambao una uwezo wa kuweka kitu mahali kulikuwa hakuna kitu. Nimetolea mfano kwamba Mungu anaumba kitu ambacho hakikuwepo kabisa, Biblia inasema kwenye Mwanzo 1:1, dunia ilikuwa utupu na ukiwa. Kwa hiyo wakati mimi niko kwenye utupu na ukiwa, basi yeye bado ni Mungu. Nitakapotambua uweza huu ambao ulifanya mpaka dunia hii ikawepo mahali ambapo hakukuwa na kitu, mpaka leo kuna vitu, huo ni uweza ambao kama alifanya hivyo kwenye dunia, kwenye ulimwengu, kwenye nchi, si zaidi kwangu mimi mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi si zaidi kwangu mimi mtu mmoja? Tunapaswa kuutambua huu uweza huu. Tusiutambue tu kwamba aliumba mtu, aliumba mtu, aliumba mtu, aliumba. Uweza huu uko hai mpaka leo, anasema, na bado unaendelea kutenda kazi kwa wale wanaoutambua. Kwa wale ambao hawaujui, hawautambui, waliusahau, waliudharau, wakauacha, ulikoma kutenda kazi kwao siku nyingi. Hata kama nitaomba sana, lakini uweza huu unahitajika ni utambue. Ndio pale na Biblia inasema kwamba mnapoomba aminini. Uweza huu wa kuumba unaambatana na imani, kwa sababu ni mahali ambapo hamna kitu na kitu kinatakiwa kitokee. Ndio ile Waibrania sura 11 mstari wa kwanza. Imani ni nini? Ni kitu ambacho hakionekani, ni bayana, ni bayana ya kitu kisichoonekana, yani hakipo, lakini mimi nakijengea imani, nakiona kipo pamoja na kwamba hakipo, ili kiweze kuwepo. Na Waibrania hiyo hiyo 11 mstari wa 6 akasema hatuwezi kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani, kwa sababu uweza huu hauwezi kutenda kazi. Na hili sasa ndio utakuta kwamba pale alisema kwamba tunaomba tupate, lakini tuomba vibaya, aidha kwa kuvitumia kwa tamaa zetu. Sasa hiyo iko kwenye fungu lingine, ama tuomba vibaya kwa sababu ya kushindwa kutambua ule uweza wa uumbaji. Kwa sababu mimi sina pesa, nataka Mungu anipe pesa, ina maana nahitaji uweza wa kuumba ili aweze kuumba hicho kitu kiweze kufikia kwangu. Sasa anakileta kwa sura gani? Alimfanya mwanadamu, alimuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake, akaitengeneza ile image, alafu ndo akaja akafinyanga kwa mikono. Kwa hiyo mimi ninapomwendea Mungu katika maombi ili Mungu anitendee kitu fulani, ninatengeneza taswira ama inatengenezeka taswira ya kile ambacho ninachokiomba. Kama ni nyumba mathalan, sasa nazungumzia kama ni nyumba ya kujenga, inajengeka, inajengwa ama inatengenezeka ile taswira ya nyumba iliyokamilika kabla haijakuja kwenye udhihirisho wa damu na nyama. Ndio maana uweza wa kuumba. Sasa taswira hiyo ikishaonekana mbele zake Mungu, ikishasimama pale mbele zake Mungu, ndipo pale sasa anakuja kuifinyanga kwa mikono yake. Anakuja sasa kama ni mtu atakupa pesa, kama atakupa kazi, kama atakupa idea ufanye, kama atatengeneza mazingira gani, ndio tunakuja kwenye kufinyanga. Kufinyanga ni hatua baada ya kuumba. Wale darasani mnakumbuka niliwafundisha kuhusu kuumba. Ndio maana tulikuwepo sisi kabla. Sasa ile ilikuwa lazima iwepo kwenye ulimwengu, ijengwe kwanza, ndipo na kuijenga. Ili uweze kuijenga lazima utambue huu uweza wa kuumba. Lazima niitambue hiyo, kwa sababu siwezi kujenga kwenye hewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni uweza wa kuumba ni ule ambao unaweka kitu ama unatengeneza kitu ama unafanya kitu kiwepo mahali ambapo hapakuwa na kitu. Nisiende sana hapo. Ya pili anazungumzia uweza wa kuangamiza. Hapa ndipo pameniogopesha hapa sasa. Uweza wa kuangamiza akaletea wakati wa gharika, akaletea wakati wa Sodoma.
Uweza wa kuumba unatokana na yeye na unatoka kwake. Kwa hiyo yeye ndio mwenye uwezo wa kuangamiza. Haleluya.
Amen.
Kile alichokiumba yeye mwenyewe. Na ndio maana walipojaa watu duniani wakati huo, wakafikiri wako kama watu wa leo tunavyofikiria kwamba tupo, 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 hatujui hata tulitokea wapi. Pamoja na kwamba tunajua tulitokea wapi, lakini tunabaraguza akili zetu kama vile ndio tumefika. Akasema sawa, katika uweza wangu wa kuumba nitawafundisha ya kwamba ni mimi niliwaumba nikawafinyanga, kwa sababu hiyo naangamiza. Akawafuta. Uweza huu, kwa nini tumepewa huu uweza katika somo hili? Tumepewa uweza wa kuangamiza kwa maana kwamba Biblia inatuambia sisi ni miungu. Musa alitumwa aende kwa Farao. Ukisoma Kutoka sura 7 anasema aliambiwa aende kwa Farao na Mungu alimfanya yeye kuwa Mungu mbele ya Farao. Kwa hiyo wakati Musa anajihudhurisha mbele ya Farao, ni Mungu alikuwa ameenda pale. Yaani alipewa ule uweza wa kiungu ndani yake kusimama pale. Kwa hiyo Mungu alienda kama jinsi ambavyo Kristo Yesu alikuja akadhihirishwa katika mwili huu wa damu na nyama. Ni Mungu alikuja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule uweza wa kiungu ulikuwa kwa Musa. Musa alienda pale mbele ya Farao yeye. Na ule uweza ambao wa kiungu uliokuwa ndani ya Musa, huo ndio kupitia uweza huo Mungu aliharibu kama alivyoharibu Misri kupitia mkono wa Musa. Yeye alikuwa anaambiwa tu wewe okota mchanga, rusha. Ameokota mchanga kwa mkono huu mmoja. Akwenda na lori, akwenda sijui na nini. Tunasema habari ya uweza. Anatufundisha habari ya uweza wake. Aliambiwa tu chota mchanga, wewe rusha tu. Kilichofanyika pale kilienda kikasambaa nchi nzima. Kama sio uweza ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu mwenye uweza wa kuumba na ndio mwenye uweza wa kuangamiza. Sasa mimi niliyeokoka leo nisiende mbele ya shetani kwa sababu nimekariri maombi yale ya vita. Hayawezi fanya kitu. Ninapoenda mbele kwa shetani, ninapomkabili adui, lazima nimkabili na uweza huu wa kuangamiza. Kuna mtu anaelewa nasema nini?
Amen.
Lazima nisogee mbele yake nikiwa naenda kumkabili, nikiwa nimevaa uweza huu, kwamba nimeutambua na najua kabisa hichi ninachokwenda kusema. Kwa mfano nasema kwamba nawasambaratisha, ule uweza wa kusambaratisha na utende kazi, kwa sababu mimi ninautambua kwamba unasambaratisha, sio kwa sababu nimekariri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikariri hakuna kitu kitafanyika. Ndio maana leo watu tunaomba maombi ya vita, tutaomba tukisema kwamba shetani na kupiga shetani na kufanyaje, sio na kubonda na kufanya nitakavyoweza kufanya. Lakini mtu huyo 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 anayepiga kelele na shetani, jana tulijifunza ameshindwa kudhibiti nafsi yake. Uweza huu haufanyi kazi. So kwanza, kama ungekuwa unafanya kazi, kwanza unatakiwa ufanye kazi ndani yake. Sio kama unaelewa? Kwa sababu shetani anatujua. Kwa hiyo ili unapomwambia kwamba sambaratika aweze kusambaratika, anakuangalia una nini ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh yeah.
Anaangalia una kitu gani ndani yako. Anaona uweza huu haupo. Anasema unataka kuniambia kitu gani? Piga kelele. Yaani amesimama pale. Wakati mwingine tunapigana naye, lakini yeye akasimama pale anatuangalia tu. Anatuangalia tu. Ama anatumoko kutufanyia ziaka. Ni kwa sababu yanakuwa yamefichwa katika macho ya damu na nyama, hatuoni.
Wanaita mwangalieni huyu anavyofanya. Eti anatuambia tuondoke. Mbona sasa ndani ya moyo wake kuna mali zetu, anatuambia tuende wapi? Uwezo wa kuangamiza huwezi kukaa ndani ya mtu ambaye, haleluya.
Amen.
Uweza huu wa kuangamiza hauwezi kukaa ndani ya mtu ambaye kuna uangamivu ndani yake ama uharibifu ndani yake. Tunajifunza kitu eh? Ehe. Kwa hiyo Mungu anataka tujue ule uweza wa kuangamiza. Hata ninapoenda kwenye maombi, basi na niende kwenye maombi nikijua naombaje, ama naenda nikiwa kama nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefundishwa kukariri Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10. Kwa hiyo nikishasema tu kwa sababu unavaa silaha zote, hapana. Natakiwa nielewe kabisa kwamba uko uweza ambao upo kwa ajili ya kuangamiza. Kwa hiyo nikiutambua ule uweza, alafu naanza kuchukua zile silaha na kuvaa. Nisikilizeni, hakuna mtu anayekwenda jeshini au wanajeshi, hakuna wanao hawaendi jeshini wakiwa wamevaa roho ya legelege kama sisi tuliokoka tunaovaa ndio tunaenda kumkabili shetani. Hakuna mwanajeshi anaenda kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza wanaaminishwa kwamba ushindi ni wa kwao. Kwa hiyo wanapotoka pale, si mnaona Ukraine na wapi kule Russia. Hiyo vita sasa nishasahau, hata sio kama bado wanapigana leo ama ni vipi, kwa sababu nilifuatilia wewe mwisho nikaachana naye. Wale wa Ukraine walivyokuwa wanavamiwa, waliambiwa, yani walitengenezewa mazingira ya kusikizishwa, na wakaambiwa kabisa, na wanawake wakasaidiwa wahamishwe, wakapelekwa kwenye nchi za jirani, lakini wanaume walikuwa hawaruhusiwi kutoka kwenye hiyo nchi. Nikacheka, kuna shoga mmoja alijibadilisha mwanamume akawa mwanamke. Sasa pasipoti yake inamtamka yeye ni mwanamume, na yeye ameshajibadilisha ni mwanamke sasa. Amejipamba pamba kama mwanamke kabisa, wanavyobadilika na lipstick na nini amevaa. Na yeye hata anaenda ni mwanamke, anakimbia. Kufika kule boda, wanaangalia pasipoti yake wanasema ni mwanamume. Wakamwambia wewe unatakiwa urudi ndio ukapigane. Akabishana pale, hawakumruhusu. Akarudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliaminishwa. La wanaume ulikuwa ukiwaona kwenye TV unawaona kabisa wamejizatiti kwenda kupigana. Walivaa hii roho. Ile nchi ilikuwa haina uwezo wote wa kuweza kupigana na Russia. Lakini hata hapo walipofika, mimi hata pale walipoenda wamesimama, nilisema hao ni wanaume. Na hiyo roho ndio tunatakiwa tuivae. Wewe utaomba leo, ukishaomba leo, ukiona kama vile sijui ndio unaona kulegea legea, tena unaachana na hiyo kitu kabisa. Unageuza njia, unaanza kwenda kwingine. Hii roho tukiivaa ikakaa ndani yetu, tutaweza kuangamiza kazi za adui, kwa sababu ile roho ya kuangamiza ambaye Mungu aliangamiza nao gharika, yaani kwamba haitakutoa jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitakupa kustruggle sana mpaka iweze kutenda kazi. Inahitaji kuitambua, kuamini na kuivaa. Ni moja ya silaha natakiwa kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiujua uwezo wa kuangamiza, hatutafanya mzaha na ibilisi. Hatutafanya mzaha na shetani, maanake sio rafiki yetu na sio wa kuonyeshwa meno hata siku moja ya kucheka, hata siku moja. Maana kamwe hatawahi kuwa rafiki yako. Hata kama atakupa pesa leo, atakudai kesho. Hizo zote alizokupa atakuja kukudai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hana urafiki. Na mtu asiyekuwa na urafiki wa namna hiyo, mimi nina shida gani na yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo tunakutana, mimi najua ni adui yangu. Na hicho ndicho ambacho tunatakiwa kuwa nacho. Adui wa msalaba ni adui yangu. Adui wa Kristo Yesu ni adui yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ibilisi ndio adui huyu. Jamani, huko niondoke. Nafikiri somo limeeleweka. Namba 3. Uweza, tunaujua ule uweza ambao uliopasua bahari hata Israeli wakapita. Uweza ambao uliopasua bahari ya Shamu hata Israeli wakapita. Jamani, hata wakajipanga mbele yangu, adui atakuja kwa njia moja, watajipanga mbele yangu wakiwa wamejizatiti na kila kitu chao wamejipanga pale, lakini kwa uweza huu watapasuliwa katikati na kutawanywa.
Na nitavuka na nitaenda. Mahali ambapo shetani amekushikilia, mahali ambapo shetani amekuzuilia, unahitaji uweza huu uliopasua bahari ya Shamu. Huwezi vuka hapo, inahitaji ile bahari ipasuliwe. Kwamba wewe umefika mahali ambapo, yani mahali ulipofika ni either pa kurudi nyuma ama pa kuzama. Sio kama kuna mtu anaelewa anasema nini hapo. Umeenda, umefenda, umeenda, unakimbia, unakimbia, unafika mahali unakuta bahari iko hapo mbele imesimama, inakuangalia. Unaenda unaangalia nyuma, unaona adui ndio huyo bado yeye hajachoka kukufuatilia. Bado anakufuatilia, bado anakupiga, bado anakuzuia na hiki, bado anafanya hivi, bado anafanya hivi. Sasa niko hapo kati kati, nimefika kwenye uzio wa bahari. Nina chaguzi mbili tu kibinadamu. Uchaguzi wa kwanza, niendelee mbele nijitose kwenye bahari nife, ama nikubali nisarende kwa adui nirudi niingie mikononi mwake. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa kibinadamu, ilikuwa ni option mbili tu Israel walikuwa nayo. Waingie baharini basi wafie huko, ama warudi kwa Farao wakaendelee kuwa watumwa. Sasa kwetu kanisa, wengi wanarudi kwa Farao, wengi wanarudi kwa shetani, wanaendelea kuishi, wanalegeza aina ya maisha yao, wanatengenezea comfortability, mazingira ya kuonyesha usalama, wanaendelea kuishi bila kujua kwamba washarudi kwenye mikono ya adui. Na hiyo shida tuko nayo, kwa sababu ukirudi mikononi mwake bado atakupa chakula. Si Israeli walikuwa wanapewa chakula, walikuwa wanapewa kila kitu. Kwa hiyo atakuacha uishi maisha mazuri yale ambayo yatakufanya uwe comfortable ili uendelee kumtendea kazi. Hautashindwa kuomba, hautashindwa kuja kanisani japo kwa kusuasua na kulegea legea. Hautashindwa kukaa kwenye kiti kanisani, lakini ukiwa mikononi mwa adui. Tunahitaji uweza uliopasua bahari ya Shamu ili kuweza kuipasua njia yangu iliyofungika mbele, niweze kupita na kwenda, kwa sababu nina mahali naelekea. Nishikilize. Biblia inasema kwamba tuutendee wokovu wetu kwa hofu, kuogopa na kutetemeka. Tena nasema kwamba tutapataje kupona tusipouthamini wokovu mkuu na alafu useme kwamba eti nitaendaenda tu varuvaru varuvaru alafu niingie mbinguni. Ile gharama, siku zote naisema, ile gharama iliyolipwa pale na itoshe kunipa mimi kutambua kwamba kuna vizuizi vingi sana mbele nitakutana navyo, ambayo vizuizi hivyo lazima njia hii patikane mimi nipite, na njia hiyo haiwezi kupatikana mimi kupita bila ule uwezo ambaye Mungu aliutumia kupasua ile bahari ya Shamu ili iweze kunipasukia mimi njia na mimi niweze kupita na kwenda. Israel, kama bahari ya Shamu isingepasuliwa, basi wangeingia kwenye maji ama wangerudi kwa Farao. Na hali ya kibinadamu tu Israeli wangeamua kurudi kwa Farao, kwa sababu hata walipofika wakakosa nyama njiani, wakakosa chakula, so walitaka kurudi. Sio zaidi waone bahari kibinadamu. Na ndio maana sisi pia hata leo dhambi hiyo ya Israeli bado inatutesa. Kaa siku mbili tatu umekosa chakula, siku nne tunasema kwamba we, alafu anataka mimi niwe saa 9 kamili niwe kanisani, eti naongoza sifa. Hebu ngoja kwanza nikatafute hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Unaenda huko huko, shetani anakukamatia huko, unaharibu. Na ukishaanza kesi na Mungu, yani hapo maisha yako umeshayabingirisha, ni kwamba umeshayaharibu, unabidi tena kuanza kufungua mahali ambapo palipofungika. Nahitaji uweza huu ili katika hali hiyo hiyo niweze kupasua, uweza wa kupasua bahari uweze kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweza wa Mungu ulipasua bahari ya Shamu. Katika maisha yangu ya wokovu, katika maisha yetu ya wokovu, katika maisha yako ya wokovu, hakikisha uweza huu unatenda kazi ndani yako ili uweze kupita katikati ya adui na kuvuka upande wa pili. Usifike mbele ukamuona ukaanza kugeukia huku ukakimbia, alafu ukasema uko salama. Haujamshinda bado adui. Na nishikilize nikwambie, ninaposema adui ninamaanisha kwamba ni mambo mangapi ambayo unaopitia ama yanayokuja mbele yako yakiwa ni magumu, Yanasimama kama shida, yanasimama kama adha. Ndio shetani mwenyewe huyo sasa. Ndio yeye amekuja. Sasa mambo yale huna njia nyingine yoyote isipokuwa kuyakabili. Ndio utahitaji huo uweza. Ili uweze, kwa sababu utakapokabili na kuvuka pale, ina maana umeipasua ile bahari. Kwa maana yake ni nini? Kama ni jaribu, kama ni tatizo, halitakurudia tena hilo. Ukigeuka hivi ukaanza kukimbia, maadui watapita hao, wataenda kukusubiria pale mbele. Hautaondoka hapo mpaka huo umevuka kwenye hiyo bahari. Na sasa tatizo letu ndio hilo tuko nalo, kwamba bahari inatakiwa ipasuliwe katikati. Sasa bahari inatakiwa, hii ni bahari. Hii ni bahari. Mimi niko hapa, adui wako huku wananifukuza hapa, nimefika ni adui yupo au amejipanga hapa mbele yangu. Alafu mimi nikawaona, nikakata kona huku ama nikakata kona, wachana hata na huku nyuma hakuna adui. Nikakata huku, nikasema mimi narudi nyuma, nakimbia. Ndio watu wanarudi kwenye dhambi, wanaanza kucompromise na kuishi mambo mengine mengine na kufanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo hata mahali hawafiki. Hapa ndiko simama hapa, lazima nihakikishe njia inatokea hapa hapa. Hawa hapa lazima ijulikane wanasambaratishwa vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mimi nivuke pale niende. Nikishavuka hapa, hili lililokuwa linanikabili kama bahari ya Shamu halitaonekana kwangu tena. Na kuwa nimevuka level hiyo, nitakutana na level nyingine. Kwa nini? Hawa niliopambana hapa, hawa walio mimi, yani njia iliyopasuka hapa mimi nikavuka nikapita, hawawezi kunijia tena wao kama walivyo, wataenda kuongeza nguvu. Na wanapoenda kuongeza nguvu, ina maana sasa watanijia na lililo la juu zaidi, kwa sababu wanajua pale walishindwa. Kwa hiyo watakuja na lingine la juu, na wanapokuja lingine la juu, ndivyo kupanda kwangu kunavyokuwa. Kila ninavyokabili na kuvuka, ndivyo kukua kwangu na kupanda kwangu kunavyoongezeka. Ndio kukua kwako kiroho. Kukua kwako kiroho ni pale mahali ambapo utakuwa katika neno, ili kupitia neno uweze kukabili na kuvuka na kuendelea, kwa sababu njia ina nini hizi? Vikwazo, mitego, vikwazo njiani. Kwa hiyo lazima uruke vile vikwazo, lazima uruke, yani upite na uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hapo niondoke. Nafikiri imeingia akilini, tumeelewa eh? Kwa hiyo tusitafute shortcut. Shortcut zina gharama zake. Wazungu wanasema cheap is expensive. Shortcut yoyote ni ile gharama nafuu ambaye mtu anaitafuta ya kumfanya awe na haueni. Lakini gharama hiyo nafuu unayoitafuta ya kufanya uwe na gharama ya juu inakupa wewe kusimama yani kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii gharama hii ya kupasua bahari, sisi tuliokoka tunapaswa tuwe nayo. Yaani tujue huo uweza wa kupasua, uwezo uliopasua bahari, ili tuweze kugharamia, na tukivuka hapo tusirudi pale tena. Kukimbia haijalishi, kwa sababu bado unazunguka pale pale na utarudi pale pale, haujaondoka. Ni muda tu tena unapoteza muda wako bure, baadaye unazungumza lugha nyingine. Lakini sasa hicho ndicho ambacho tunashindwa, lakini neema ya Mungu itutoshe kuelewa uweza huu wa kupasua bahari. Namba 4, uweza wa ajabu. Sasa Bwana anauliza, tunaujua uweza uliosimamisha jua kwa masaa 12? Yaani jamani, kuna kitu ambacho tukifahamu. Joshua huyu alikuwa mtu, hakuwa na pembe, hakutengenezwa na glasi, hakutengenezwa na chuma, hakutengenezwa na chochote, ni udongo kama mimi na wewe. Swali linakuja, alitoa kwanza ile wanasema guts, alitoa wapi ile kuthubutu? Alitoa wapi kuthubutu mpaka akatamka akasema jua na lisimame masaa 10 mpaka atakapomaliza vita hivi? Hiyo aliitoa wapi? Aliitoa kwa sababu aliujua uweza wa Mungu. Sasa alipotamka tu, mbingu ilisimamisha jua. Simamisha jua. Lakini Joshua alikuwa ni mwanadamu, mtu kabisa, ila aliujua uweza wa Mungu. Alijua kabisa uweza wa Mungu upo, Na hiyo ndio kile ambacho nilisema mwanzo, kinatakiwa kiumbike ndani yangu. Na kilipoumbika ndani yake, akasema sasa jamani, hii vita sasa ni kali. Na ukali wa hii vita, masaa nayoona haya sioni kama nitakuwa nimemaliza. Akasema Bwana, si tumepewa mamlaka. Jua simama hapo ulipo, usitembee tena mpaka mimi nimalize vita. Jua likatii, kwa sababu mbingu ilimwamrisha jua itii. Kwa nini? Kuna mtu huku duniani anayejua uweza wake Mungu kusimamisha jua, kusimamisha mwezi, sijui kusimamisha mvua ambayo iko hapo kwa Elia. Ilisimamishwa hii kwa masaa 12, kwamba jua lilikuwa linatazama vita. Ushamaliza? Bado. Basi jua amebaki pale tu amesimama. Umeshamaliza? Bado. Amebaki pale amenyamaza. Mpaka vita ikaisha. Ndio jua likaachiliwa kuanza kwenda. Kama kanisa tunapaswa kufahamu uweza huu, ili ni neno la mamlaka. Katika kuutambua uweza huo uliosimamisha, na viunganisha hivi viwili, kwa sababu huyu alisimamisha jua, huyu akasimamisha mvua. Umeona? Huyu alisimamisha mvua kwa miaka 3. Elia ndo akabatizwa jina Elia mtaabishaji. Kibinadamu akasema huyu anataabisha watu, lakini ni kwa sababu aliujua uweza wa Mungu. Ukiujua uweza wa Mungu, wapate kitu ambacho kitawapa wao kuweza kukumbuka na kubadilika. Akasimamisha mvua miaka 3, na mvua ikanyamaza na haikunyesha tena. Tena alisema mpaka kwa neno langu. Wow. Yaani mtu mwanadamu anaizuia hata mbingu isiachilie mvua hata kwa kuonea watu huruma. Hivi kuna mtu anaelewa mimi nasema kitu gani hapa? Mtu huyu mmoja, watu wanakufa, mifugo inakufa, nini inakufa, lakini mbingu imenyamaza kimya, kwa sababu mtu mmoja aliujua uweza wake Mungu na akautumia vyema. Hivi sisi kanisa tunajua uweza wake Mungu hata tuutumie vyema? Wakati tunaona mapepo yanazurura na anatesa watu barabarani, tunaona mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiujua ule uweza wa Mungu katika kusimamisha, basi tuna watu, sio rahisi kuweza kuchotwa na kuchukuliwa na wingu la barabarani. Hata kama nimeenda kumshuhudia mtu, lazima niende na hiyo, kwa sababu kabla sijaanza kusema naye, kumbuka kabisa unaenda kusema na mtu ambaye ndani yake kuna ngome ya ufalme fulani, ya ufalme wa giza. Usipoweza kusimamisha ule ufalme kwanza kabla hujasema naye, sio uende tu kwa sababu unajua ushakariri maandiko, mlishafundishwa kwamba ukienda useme hivi, useme hivi, useme hivi. Unapoenda kusema na mtu ujue kabisa kwamba unaenda kukabiliana na ufalme ulioko ndani yake. Na ule ufalme ulioko ndani yake usifikiri kwamba utamwachia tu hivi hivi kwa sababu wewe umeenda kusema kwa sababu unajua maandiko. Ule ufalme utanyamaza kwa sababu umeutiisha wewe. Unapoutiisha sasa, ule ufalme utashindwa kuinuka pale. Ndipo yule mtu atasarenda kwa Yesu. Hata kama ni kwenye mazungumzo ya kawaida, hata kama sitaomba kwa sauti, lazima nitiishe mamlaka. Kwa sababu mimi sijui mtu anayekwenda kuzungumza naye ni nani, kabeba ufalme gani, ndani yake kuna nini. Usije nikachotwa na ule ufalme. Unaweza kwenda kwenye nyumba ya mtu kukaa kuzungumza naye habari za Yesu ama hata habari zingine ambazo za kawaida, ukashangaa unaingia kwenye uzinzi badala ya Injili. Umeenda ukasema huyu ni mwanamume mwenzangu, hana shida, sio mwanamke. Kuna mashoga siku hizi. Anaweza sifa sana. Kuna magei siku hizi. Unageuzwa mke ama unageuzwa mume. Kuna mtu anaelewa anasema kitu gani? Nasema na habari ya ufalme. Haya mambo yanatokea, yanaendelea. Tunapoenda kama ni kushuhudia, tunapokaa kuzungumza na watu, unaweza ukaenda hata kama ni nyumbani kwa mtu kwenda kumsalimia, lakini hujui ufalme aliyoko ndani yake ni. Hakikisha kwamba ndani yako umebeba ufalme, umebeba uweza ambao unaweza kusimamisha na kuzuia utendaji wa ufalme huo Ulioko ndani ya mtu huyo, ama katika nyumba hiyo, ama mahali hapo. Amen. Kinyume na hapo usikanyage huko, maana utamalizika. Haleluya. Ya sita. Mbona sasa ziko nyingi? Ya sita. Ya sita. Okay. Ya sita hii nilisema ni ya nne na tano nimeunganisha. Ya sita, kufahamu uweza ulioponya mtu kwa mifupa ya maiti. Elisha alipokufa alifufua mifupa. Mtu ashakufa, amekufa, lakini mifupa ile ilikuwa bado inatembea na nguvu ya Mungu ndani yake. Yaani uhai wa Mungu ulikuwa bado uko pale. Ndio maana hata kifo cha mwenye haki, kama umekufa katika Bwana, mapepo hawawezi kusogelea maiti yako. Hawawezi kusogelea huu mwili tu. Achana na mambo kwamba nafsi imeondoka imeenda wapi huko wakati wa safari ya kwenda, lakini mwili huu mahali ulipo mapepo hawawezi kusogelea. Kwa hiyo twapaswa kufahamu ule uweza ambao ulitenda kazi ndani ya Elisha akiwa ashakufa. Mtu ameshakufa hayupo, lakini nguvu ya Mungu ilikuwa bado inaonekana ndani yake. Sasa mimi ambaye niliokoka leo, ninairuhusuje nguvu ya Mungu ama huu uweza wake Mungu uweze kutenda kazi ndani yangu kwa mfululizo, sio kwa vipindi kama tunavyofanyaga, kwa mfululizo. Nitaichukua mfano wa mifupa ya maiti kwamba wakati ambapo nimedhoofika kiafya, nimedhoofika kimwili, nimedhoofika kimapato, nimedhoofika. Kuna mtu ambaye hata akiwa katika hali hana hela anasikia kufa kufa tu. Hata mtu akimwambia ana shida ya wokovu anaweza akamfukuza. Sasa hiyo anaangalia ile shida aliyoko nayo. Ile nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu unawezaje ukatenda kazi kwako wewe wakati ukiwa wewe mwenyewe bado uko kwenye uhitaji? Ni jinsi gani ambavyo mimi naweza kuruhusu uweza wa Mungu katika ile hali nilionayo duni, katika ile hali nilionayo ya kuchoka kimwili, katika ile ambaye ni hali nilionayo ya kwamba sasa siwezi chochote, ni jinsi gani ninavyoweza kuruhusu uweza wa Mungu ukatenda kazi kwangu kwa ajili ya mtu mwingine? Sio wakati nina nguvu, nimekula ugali nikashiba, sasa naona nina nguvu ndio naweza nikasema. Hapana. Hata ule wakati ambapo kabisa naona kwamba sasa nimeishiwa. Si mnaona Elia alikimbia? Ni hali ya kibinadamu. Elia alikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikimbia, alimkimbia Jezebeli. Akaenda huko, akaenda akakaa huko. Na Mungu akamfuata huko huko. Ndio akamtumia kunguru. Na akamwambia safari mbona bado? Bado. Sasa kushindwa kwangu, kuanguka kwangu, kwa maana kudhoofika kwangu, matatizo yangu nilionayo sio mwisho wa safari ya utumishi wangu. Kwamba Mungu bado anaweza akakutumia hata kwa wakati huo. Anaweza akakuletea mtu ambaye ana uhitaji zaidi ya ule ambao ulionao wewe, ambao wewe ukatakiwa kumfufua mtu yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule uweza ambao ulitenda kazi kupitia mifupa ya Elisha lazima ni ufahamu ili iweze kuniweka mimi nikawa neutral wakati wa hari, wakati wa raha, wakati wa kujazwa tele na wakati wa kupungukiwa, nisibabaike, kwa maana ya kwamba nisipoteze ule uweza wa Mungu katika utendaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweza uliomfufua mtoto wa yule mwanamke ambaye alikufa, nabii akaenda kalala kifuani pake na akamfufua. Huo ni uweza ambao umebeba mamlaka ndani yake, ambao katika uweza huo chochote kilichokufa ina maana kinawezekana kikafufuka tena. Haitajalisha. Sasa huyu alikuwa ni mtu amepoteza uhai kabisa kabisa.